Kenya wa Kenya na haki zetu wa Kenya tupiganie.
Ndio kibwagizo cha mseto wa mashirika ya kijamii yanayokisiwa kuwa wandani wa karibu wa mrengo wa upinzani NASA, huku shoka la serikali likionekana kuelekezwa kwao kwa mpigo. Saa 24 baada ya shirika la Kenya Human Rights Commission kupigwa kalamu na agizo la kufungwa kwa akaunti zake za benki kutolewa, mjeledi wa serikali leo ulilenga shirika la AFRICOG linaloongozwa na mwanaharakati Gladwell Otieno. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya kuratibu shughuli za mashirika ya kijamii Fazul Mohammed akimwandikia barua mkuu wa idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro azifunge afisi za AFRICOG na kuwatia mbaroni maafisa wake wakuu kwa kuhudumu bila vyeti rasmi vya usajili, huku pia akiitaka Benki Kuu kufunga akaunti za shirika hilo, hatua zilizowachachawiza wanaharakati.
The logical conclusion, therefore, is that this is an act of intimidation and attempt to shrink civic space rather than enforcement of the law.
Si siri kuwa wakurugenzi wa shirika la Kenya Human Rights Commission ni wakosoaji wakuu wa utawala wa Jubilee na hivyo basi kukisiwa kuwa washirika wa mrengo wa upinzani. Shoka la Fazul likionekana kwa mtazamo wa kuyaadhibu mashirika haya kwa kuwa na msimamo tofauti kisiasa. Hata hivyo, mkurugenzi huyo anasema lake ni kuhakikisha sheria ya mashirika ya kijamii inafuatwa kikamilifu. Kwa mfano, Kenya Human Rights Commission inadaiwa kukwepa kulipa ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 100, kukosa kuwajibikia zaidi ya shilingi bilioni 1.2 zilizotolewa na wafadhili na kuajiri raia wa kigeni bila kufuata sheria, madai yanayopuuziliwa mbali na shirika hilo.
When he banned his letters saying they are foreign employees of KHRC, can't he even give you the names of those foreigners?
Exactly.
When he says central bank go and close these accounts, can't he name those accounts?
Then he has also been banning NGOs. And which ones has he banned? The Kalonzo Musyoka Foundation, the Evans Kidero Foundation, the Kenya Human Rights Commission, AFRICOG. Do we need to say more about that method of regulation?
Mashirika ya AFRICOG na Kenya Human Rights Commission yametoa msimamo wao kuhusiana na uchaguzi mkuu wa juma lililopita, haswa mchuano wa urais, na kudai kulikuwa na msururu wa dosari, huku muda wa siku 7 uliowekwa kwenye katiba wa kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu zaidi nchini kupinga matokeo ya urais ukizidi kuyoyoma. Mashirika haya yanadai masaibu yake yamechochewa kisiasa.
Because we have until Friday to make a decision on what to do. Now, here we are being told to go to court, and then those people who may go to court are being deregistered. Are they serious about this or not? And the question should not be asked of us. I think you should ask the NGO board, you should go and ask Jubilee, you should go and ask the courts if they really want a petition or not. And if there's a petition, then they need to decide whether they want legal redress or they want extra legal redress of the situation in this country.
Shirika la AFRICOG liliwasilisha kesi mwaka 2013 kupinga uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta, na duru zinaarifu kuwa wakurugenzi wake walikuwa wanajiandaa kuwasilisha kesi kama hiyo kabla ya shoka la Fazul kuwaangukia. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.